Wajasiriamali 1912 wa wilaya ya Mbulu mkoani Manyara wamenufaika kupitia mkopo wa shilingi bilioni 2.6 zilizotolewa na taasisi ya fedha ya wedac. Mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Manyara Martha Umbulla akizungumza wakati wa kupatiwa zaidi ya shilingi milioni 45 kwa wanawake wajasiriamali wa Mbulu mjini na Dongobesh, amesema wanawake wengi wa eneo hilo wamejinyanyua kiuchumi kupitia fedha za mkopo kupitia taasisi ya wedac.
Kwa hiyo mhakikishe kwamba mnarejesha vizuri, lakini sio kurejesha vizuri, itimize lengo lile la kukopa. Wale wenzetu wazungu wametupa hizi fedha ili kuona mabadiliko katika jamii zetu, na sisi tumefanya kazi tukaboresha jamii zetu. Tungepata muda, tungepata ushuhuda. Mara nyingi nimekuja hapa nimepewa ushuhuda na akina mama kwamba mimi nimeanza kukopa wedac mwaka fulani, nimekopa mkopo wa kwanza kiasi fulani 200,000, nimeenda mpaka mkopo wa sita shilingi milioni 4, na watoto wangu wamesoma mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo mimi nawapongeza kwa kweli.
Meneja wa taasisi ya wedac Elisha Zakayo amesema wanawake wa eneo hilo wamechukua mikopo na kurudisha kwa wakati kama ipasavyo.
Tuna wanachama hai 282 wanaochukua mikopo kwa sasa. Lakini pia kuanzia Januari mwaka huu mpaka Juni mwaka 2017 tumeshatoa jumla ya mikopo shilingi milioni 113,970,000. Na kwa sasa hivi mikopo ile portfolio ambayo inazunguka mikononi mwa wanachama katika wilaya ya Mbulu ni jumla ya shilingi milioni 82,750,000. Kwa hivyo utaona namna gani ambavyo wakina mama katika wilaya ya Mbulu wamenufaika sana katika mikopo ambayo wedac inatoa.
Mwenyekiti wa mikopo kwa wanawake wajasiriamali wa mjini Mbulu, Ulikeria Panga, amesema wamenufaika na wedac kutokana na riba ndogo wanayotozwa pindi wachukuapo mikopo.
Mkopo rahisi kuliko benki, na benki na masharti magumu, akina mama wa kawaida hawataweza na hatutaweza. Lakini wedac kwa mama yoyote anayetimiza masharti ya wedac tumenufaika vya kutosha, na tunaahidi kwamba mheshimiwa, kina mama wataongezeka sana, wala si vikundi vichache hivi. Wengi wana mwamko, wengine wanaamua kutoka, lakini haijakaa muda vizuri nao wanaomba kurudi.